Salamu Allah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayuha al-ikhwa. Inna al-azamata wal kibriya lillahi subhanahu. Lidha nahmaduhu ta'ala wa nas'aluhu bimanihi an yanfa'ana bima 'allamana. Tukufu katika imani, ndugu zangu Waislamu, wale wote sisi tunamhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu, kawaida yetu, lakini ni wajibu kwetu pia. Kisha tunamwomba zipeleke rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha tukimtaraji huyu huyu Mola wetu atupe taufiki kuendelea na mada yetu, kuwaeleza maswahaba sambamba na mtume ndani ya Uislamu, mapito waliopita katika Uislamu tu ili kujifunza kuiga mambo hayo, ndugu zangu, na hapo ndipo itakuwa kuna mafanikio. Fala la fakat fi dunya bal fi al-akhirah, duniani lakini akhira. Na kama ambavyo tunaomba zaidi insha Allah subhana atujalie mafanikio haya yawe ni akhira, kwamba linakum min ahli aljanna, tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi, kwamba man kana fiha, unakuwa ndani ya peponi, mwenye kupata bahati ya kuingiza peponi, khalidina fiha, itakuwa ni milele huko, waliyadhu billah. Mwenye kupata hasara ni huyo mwenye kuingiza katika moto, kwa sababu itakuwa ni khalidina fiha abadan. Mwenyezi Mungu atupe nuru ya kuweza kusikiza kwa namna hiyo, pia kuweza kufuata, kufanya kwa vitendo. Watukufu, kabla ya kuzungumza mwenendo huyo sahaba tunayemkusudia, tutakumbushana mwanzo wa mada yetu hii. Tulisoma kauli yake Mwenyezi Mungu Subhana, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sasa kwa kuwa tulianza hii aya mwanzo wa mada yetu, na hii ilikuwa ni kama iftitah, kufungua tu mada hiyo. Tayib, tunakuja kupata kuanza nayo pia biakhasi katika ujumbe wetu, kwamba inapata munasaba hii aya katika ujumbe huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuna maswahaba yake katika halaka, mwanzo wa mazungumzo yake anaisoma kauli yake Mwenyezi Mungu hii, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila wama badalu tabdila. Sadaqa Allahu alazim. Kwamba kuna watu, ndugu zangu, miongoni mwa waumini wapo waliosadikisha wakatimiza ahadi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yao faminhum man qada nahbahu, wapo ambao waliokamilisha umri wao wakafa. Minhum, baadhi yao pia, wa minhum man yantadhir, wapo ambao bado wanasubiri siku yao. Wama badalu tabdila, hawakupata kubadilisha hata kidogo ahadi yao hawa watu. Mtume anasoma hii aya baina sahaba. Baada ya kuisoma hii aya anatizama katika nyuso zao. Baada ya kutizama katika nyuso zao, yushiru ila Talha, anaashiria kwa Talha kuwa akizungumza, man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ard wa qad qada nahbahu falyanzur ila Talha. Yoyote ambaye anapendezeshwa na kumtizama mtu ambaye anatembea katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa ameupa umri wake katika kuhidimikia dini ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amtizame Talha. Yoyote mwenye kufurahishwa na jambo kwa mtu huyu, basi amtizame huyu Talha kwamba ni mtu mwenye Mwenye hali kama hiyo ni mtu ambaye amebishiriwa kitu kama hicho, anacho, ana mema, ana mazuri katika dini, katika mwenendo wake. Sasa hapo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa ni mwenye kumbashiria huyu sahaba, ndugu zangu, minal mubashirina, ambao ni waliobashiriwa pepo aliyokuwa nayo katika uhai mzima na yeye. Huyu sahaba, ndugu zangu, min almubashirin, kaifa kana man yakunu kaifa. Sasa hapo tunakwenda kufahamu namna gani, vipi alikuwa katika Uislamu, mwenendo upi alikuwa nao katika Uislamu. Ya akhi, lima kana min mubashirina, kwamba ni miongoni mwa wale waliobashiriwa aliyekuwapo katika uhai. Kwa vipi, namna gani, ni mwenendo wake, maisha aliyoishi huyu sahaba. Kana min tujari Makka, alikuwa ni tajiri huyu bwana, miongoni mwa wafanyabiashara katika sehemu ya Makka. Sasa alikuwa katika harakati za kibiashara Basra. Ghafla akamwijia mtu kutoka Makka, wa huwa min ruhbani taban. Huyu bwana kafir huyu anamdokozea habari huyu sahaba Talha kwamba kuna habari bwana, Makka sasa hivi kuna bwana mmoja mtu naita watu katika dini mpya, anasema yeye kwamba ametumwa na Mola wake, ameagizwa na Mola wake. Sasa kuwa makini. Anamueleza Talha habari kama hii, anamwambia man yakunu, nani huyo ambaye Muhammad? Anamweleza Muhammad. Akashtushwa, sababu jina hili lilikuwa ni maarufu kwake. Kwa namna gani? Laqad balagha Muhammad 40 min umrihi, anazungumza hivyo, wama aidna alayhi khilala hadha al-umr kidhbata wahidata. Hani huyu Muhammad bwana anamzungumza huyu, tumeishi naye sisi kwa takriban miaka 40 mpaka sasa hivi hatujapata kuhisi, kusikia, kuona akifanya uongo hata kwa uchache, hata uongo mmoja hatujapata kusikia kwa huyu sahaba, kwa huyu Muhammad, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afayakdhibu al-yawma ala Allah, sasa leo atakuja kumsemea uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakulu, kisha aseme innahu arsalani wa arsala ilayya wahi, kwamba amenituma na amenipa wahi mie. Huyu Muhammad ndiye aje kumzushia Mwenyezi Mungu kweli? Nasi tunamfahamu namna gani alivyokuwa mkweli, mwaminifu. Ndugu zangu, angalia unapoishi na watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijizatiti katika hili, lazima amili nasa muamala hasan bikhulq hasan, ishi na watu kwa muamala, mwenendo ulikuwa mzuri, tabia nzuri, usadiq, kusema ukweli. Ndugu zangu, ni miongoni mwa mambo mazuri ambayo yanampamba mtu kwa watu. Sasa ukiweza kuishi na watu kwa ukweli, ukiweza kuishi na watu vizuri, kutokuwa muhuni, kutokuwa danganya, kusema uongo, watu watakupa nafasi. Itakuwa ni vigumu sana kuja na kitu alafu akakupinga hawa watu. Allahumma, isipokuwa wale ambao sasa ndiye hawasikii la kuambia wala hawaelewi. Wapo hawa watu, fanya unavyojua wewe, piga na ngoma, lakini wapi, hakubali huyo mtu. Wapo watu hadha nao mawjud fi qaumi, ipo hii aina, lakini wengi wao watakupa nafasi, utawakamata kutokana na muamala ulio kwa ukiishi nao mzuri. Sasa huyu sahaba Talha baada ya kuambia hii habari, anambia vipi bwana, huyu tumemfahamu sisi kwa hali kama hii, kwa sifa kama hii ya ukweli na usadiki. Sasa vipi tutampinga? Vipi tutampinga katika hili? Tabani huyu bwana akaondoka, pata na kaba akaondoka bana, basi tutajua. Akawa amemwacha yule sahaba. Huyu Talha bin Ubaidillah hakuishia katika kusikiliza tu ile habari la fahasb, akataka kuthibitisha lile swala. Alivyotoka Basra kufika Makka, sehemu ile aliyokuwepo Abubakar, anauliza yuko wapi Abubakar? Mbia Abubakar inda Rasulillah kidda ama sadaqahu. Abubakar ashaingia katika Uislamu, yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abu Bakar taban akapata kumtafuta Abu Bakar huyo Talha, kumchunguza Abu Bakar kweli, akamwona Abu Bakar ameshaingia katika Uislamu. Sema ikiwa Abu Bakar pia naye amemsadikisha huyu, bado na alikuwa ni mwaminifu, ana muamala mzuri kabla hata ya Uislamu huyu sahaba ndugu zangu Abu Bakar. Basi hadha huwa alkhair, hadha huwa tariq, hii ndiyo njia hii. Ya Abu Bakar, khudhni ila rasul, nichukue mimi nipeleke kwa huyo mtume, kwa huyo Muhammad. Baada ya kufikia kule kwa mtume, akawa ameingia katika imani, kasilimu huyu sahaba. Sasa ndio hapo akapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akashiriki vita vyote isipokuwa Badri, na hiyo ni kutokana na kwamba alikuwa amepewa mahama yeye na Zaid, lakini vita vyote alipata kuvishiriki, na maisha yake katika Uislamu, mwenendo wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mzuri zaidi na zaidi, kama ni kutokana na kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara na alikuwa akipata faida nyingi katika biashara yake. Sasa yeye akafahamu kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Bi amwalikum, akawa anazipeleka mali fedha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kufanya biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ilikuwa ni wazi, familia yake ilikuwa akimtambua pia katika hili. Mke wake Sauda bintu Auf anazungumza hapa, anasema dakhaltu ala Talha yawman faraaituhu mahmuma fasaltuhu ma sha'nuk, nilipata kuingia mimi kwa Talha huyu siku moja, nikamwona yupo katika hali ya kuchoka, umumi zimemganda huyu sahaba, tabu. Kisha nikamuuliza, vipi, una nini wewe? Anasema almalu alladhi indi. Huyu sahaba anamjibu mke wake, anamwambia mali ambayo ninayo kad kathura hatta ahamani wa akramani, imezidi imekuwa nyingi sasa mpaka inanipa taabu mimi, inanichosha. Akasema yule mke wake, mali aksmu kipi, yani namna gani? Gawe, itoe hiyo mali, itoe hiyo mali, itoe hiyo fedha. Hebesha. Baada ya kusikiza hii kauli huyu sahaba Talha kama wada nas iza, akasimama haraka sana, iza akawaita watu, akawa ni mwenye kugawa mali yake yote. Fama bakia minhu dirham, ikubaki hata dirham moja, fedha kile kipande hakubaki nacho, akawa ametoa mali zake zote. Sasa mmoja anaeleza wenyewe kwamba alipata kuuza ardhi, kipata faida kubwa, fedha nyingi. Kaona kama uchovu vile, karaha, akiwaita masahaba wenzake akawaambia, nisaidieni kuchukua ile mali. Baada kuchukua ile mali, wakaanza kutembea barabarani, kuingia katika njia, kila atakikutana naye anampa sadaka. Mji ambao atakaopita, najua katika hali yake, hali ya mji ni dhaifu, anapeleka mpaka zote zikaisha. Hata wale maswahaba pale walikuwa nao hakupata chochote huyu sahaba. Sasa hii ilikuwa ni njia ambayo aliitumia yeye katika kukuza pia fedha zake, mali zake, kwa sababu ukitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekuwa umeifanyia taamini mali, unaiweka katika hizi mali, unapata faida ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatawalla sha'na, anapata kuilinda, kuwa na ile fedha yako. Hivyo ndio itakuwa pale yanu itakuwa inakuwa fedha yako. Kwa nini ichukue na kati umeipeleka katika njia unaifanya kama anavyohitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, kwa hivyo mafanikio tukihitaji katika fedha zetu, biashara zetu, ni tusipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo alivyofanya usahaba, wakana min aktharihim tharwa, ikawa ni miongoni mwa watu ambao ni matajiri kuliko wengi katika wale watu waliokiishi Maka. Huyu ni Talha bin Ubaidillah. Ndugu zangu, angalia huyu sahaba ameishi naye, anamtambua vizuri, man hadha man yakunu. Sasa anasema Ni Jabir bin Ubaidillah bin Abdillah katika kuzungumza ukarimu wa huyu Talha anasema, ma raaitu ahadan a'ta lijazili mal Talha bin Ubaidillah, kwamba mimi katika maisha yangu nimeishi pamoja na huyu bwana pamoja na maswahaba wengine, sikuona mtu ambaye ni mtoaji zaidi tena kwa mali nyingi kubwa kuliko Talha bin Ubaidillah. Sasa Saib huyu Saba bin Zaidi yeye akadhihirisha akasema sahibtu Talha bin Ubaidillah, kwamba nilimfuatana na Talha siku moja fi safar, katika safari wal hadar, lakini pia katika sehemu tuliyokuwa tukiishi. Fama wajadtu ahada, sijapata kumuona yoyote, kumkuta yoyote ama zakhaa ala dirham wadhawbi wat'am min Talha, mwenye kufunguka katika kutoa, kuwa na wasa kutoa, kukirimu kuwa fedha au nguo au chakula kama Talha, sijapata kumuona yote, iwe katika safari au iwe katika hadhari, katika sehemu ambayo tunaishi, sikupata kumuona yoyote kama huyu Talha katika kuitoa mali, kutoa vitu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, hii ni hali halisi waqiia, kwamba inakuwa ni katika hali ya kustaajabisha ndugu zangu. Kwa namna gani? Kivipi? Kwamba huyu SWAHABA hakuwa ni mwenye kuzipa upaumbele mali na fedha kama ambavyo sisi tumevipa nafasi hivi vitu, fedha, mali, biashara kadhaa, tumevipa vipaumbele hivi vitu, kwamba tukasahau kuwa dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kheri zaidi kuliko hivi vitu. Sasa hapo tukashindwa kuvitumikisha hivi vitu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, tukashindwa kuvipeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo ndipo sisi tulipofeli. Tayib, ikiwa tumesikiliza mwenendo wa SWAHABA na tukajua kwamba yeye kwa kutoa kwake huku ndipo alivyokuwa anazidi kusonga mbele, kuwa mbele, kuwa tajiri, kwa nini sisi tusifanye hivyo? Kwa nini sisi nasi tusiwe kama huyu SWAHABA? Kwa nini tusitoe mali zetu, fedha zetu, tulicho nacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hadha tukitoa ndugu zangu, li anfusina, kwa nafsi zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun bi dhatihi, Allah ni tajiri tena kwa dhati, hahitaji kwa yote. Kwa hivyo tukitoa tunatoa kwa nafsi zetu. Huyu bwana alijitangulia kwa nafsi, alitanguliza kwa nafsi yake, kama ambavyo sisi tuna haki ya kuiga kutoka kwake, kujifunza kutoka, kukumbuka kupitia mwenendo wake. Hilo ndugu zangu, tukilipa kipaumbele, inshallah tutakuwa na mafanikio makubwa katika fedha zetu, katika biashara zetu, katika mambo yetu ya kidunia ambayo tunayafanya. Ni kwamba tuzipeleke fedha, mali, vitu vyetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla shanuhu. Talha bin Ubaidillah, ikhwati, ndugu zangu, alivyoingia fitna baada ya kuuawa Uthman, anapata kutokuwa na mwelekeo kwamba wapi awe, kwa sababu katika waka Jamal, Aisha, Zubair na kadhaa, kundi lake wanahitaji damu ilipo damu ya Uthman. Ali naye ana kundi, naye anataka kwa misingi na njia zitumike za kihekima na kadhalika, vitu katika hali kama hiyo. Sasa watu wanapata kufahamiana katika wakati Jamal hii. Talha alipata kugundua kitu, akakumbuka kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Ammar huyu sahaba anamwambia, anaambiwa na Mtume, taktuluka fi'atul baghiya, kwamba litakuja kuua kundi lililokuwa ovu dhalimu. Nilivyokumbuka hii kauli akasema, akunu min tarafi Uthman, Zubair wa Aisha, na kwa katika kundi hili ili nimpige Ali, na sasa nikimpiga Ali ndani yake kuna Ammar huyu, ina maana mimi nitakuwa ni miongoni mwa lile kundi lililokuwa ovu nikimpiga huyu Ali na watu wake hao, kwa sababu kuna Ammar. Na kweli Ammar alipata kuuliwa na ile kundi. Kwa hivyo baada ya kukumbuka hii hadithi akajitoa, akajengua yeye, kama ambavyo pia Zubair naye akajengua katika hili. Lakini baada ya tu kujengua, alikuwepo huyu bwana Marwan. Huyu bwana Marwan Ndipo akamfuatilia huyu sahaba. Ilivyogundulika kwamba amejitoa, amejiengua, akamfuatilia huyu Talha. Baada ya kumfuatilia akawa amempiga mshale na kisha akafanikisha kumuua huyu sahaba Talha bin Ubaidillah, akiwa ameondoka katika mgongo wa ardhi, hali ya kuwa hajaingia katika fitna, si mwenye kushawishiwa kuingia katika fitna, si katika kundi aliyokuwepo Aisha, Zubair, wala kundi aliyokuwepo Ali. Akawa amekufa nje ya hiyo fitna. Ni hali ambayo tulizungumza mwanzo watukufu katika imani kwamba minal mubashirina, ilikuwa ni miongoni mwa watu waliobashiriwa pepo ajabu katika uhai, na kama ambavyo tulivyoona mwenendo wake ulivyokuwa katika Uislamu, kwamba akifanya mambo yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ahlan bikum sari'u ila dhalika. Ndugu zangu, nasi tukimbilie katika kheri hiyo, tuige mambo yake huyu sahaba, tujifunze kutokana na tulichokisikia, kisha tukifanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.